Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuhudhurisha muhadhara huu ambao umebeba unwani kubwa, Uislamu na maendeleo ya teknolojia. Vipi Uislamu umeweza kuzungumzia eneo hili? Awalan ayuha alikhwa, al-umma allati la taqra hiya umma mayita, hiya ummatun tahfuru qabraha bikilta yadayha. Al-umma allati la tahtarimu al-uqul fahiya ummatun sawfa satasiru dhailan lighairiha. Umma usioheshimu elimu ni umma ambao unaochimba kabri kwa mikono, ni umma ambao umekufa. Al-umma allati la tahtarim uqul al-ulama, umma usioheshimu vipaji vya wana wazuoni, hiya umma satakunu dhailan lighairiha, ni umma ambao utakuwa ni mkia kwa watu wengine. Naomba muhadhara wangu huu uguse maeneo yafuatayo. Eneo la mwanzo, teknolojia au umma wa Kiislamu kugusa eneo la tanabuat, kusoma vipindi vijavyo, kusoma tukio ambalo litatokea miaka 5 itakayofuata. Eneo la pili nitagusia umma almuslima katika ilmu ya maendeleo ya kiafya, na eneo la tatu nitagusia kwenye mawasiliano, na eneo la mwisho, kwa sababu itakuwa imekutana yote haya, tazungumzia kuhusu nguvu na nguvu sawa sawa za kiafya, nguvu za kielimu, nguvu za kijeshi. Watukufu wa Islamu, eneo la mwanzo tanabuat, kusoma vipindi vinavyofuata. Sasa hivi kuna baadhi ya watu akifuatilia kipindi kama ni kwenye TV kinazungumzia labda tanabu ya mvua kunyesha kesho, yeye ni Muislamu anafanya astaghfirullah astaghfirullah. Kwa nini wanataja jambo la kesho? Na kesho anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuisoma kesho kama vile ni haramu kwetu, kupanga mikakati ya baadaye ni kama ni jambo ambalo halifai. Lakini Allah Jalla Jalalu amempa mwanadamu elimu ambayo ina uwezo wa kuweza kusoma miaka 5 ijayo, miaka 10, bali na kuendelea. Mfano mzuri, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipoletewa wahi kwa mara ya mwanzo, akarudi kwa mke wake Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Mama Khadija anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, madha raait, umeona nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu akamtajia vile vitu ambavyo kaviona, akamchukua mpaka kwa Waraka bin Naufal, akamwambia maneno yafuatayo: ya Muhammad, innahu namus alladhi kana yatihi Musa wa Isa, huyo ni Jibril ambaye ilikuwa akimjia Nabiullahi Musa na Nabiullahi Isa. Laitani akunu fiha jadha, laitani akunu hayya idh yukhrijuka qaumuk, natamani ningekuwa ni kijana, natamani ningekuwa na nguvu pindi jamaa zako wakija kukutoa. Huna wakfa. Mtume wa Mwenyezi Mungu akashangaa sana, akauliza, awa mukhrijiyahu, hawa watu wanaonipenda mimi wananiita jina As-Sadiqul Amin, watawezaje kunitoa? Akamwambia hakuna yoyote ambaye anayekuja na mfano wa haya uliopewa na jamii hii alafu wasikutoe. Mwanzo wa Uislamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu akaja akatolewa Makka baada ya miaka 13. Waraka bin Naufal ameshasoma mustakbali wa mbali. Waislamu tutatakiwa tuisome kesho, bali na wiki ijayo, miezi mitatu, mwaka, miaka 4, 5 mpaka miaka 10. Asiyejua kesho yake na leo pia hawezi kuijua. Katika jambo ambalo ni nzuri sana, kauli ya Allah Jalla Jalaluhu aliposema, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, anayekwenda kainama, haoni mbali, anatazama miguu yake. Allah anasema ahda, je, ameongoka zaidi? Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au yule ambaye anayekwenda akiwa kwenye njia iliyonyooka na yeye mwenyewe amesimama sawa, anaona mbali. Kisha Mwenyezi Mungu akanyamaza jawabu. Jawabu lipo wazi, anayekwenda haoni mbali, huyu kapotea. Muislamu katika masala ya kimaendeleo ya kitaaluma awe na mustakbali wa mbali, aone mbali. Katika aya za Qur'ani wametajwa watu watatu, wameambiwa wanaona mbali sana. Mojawapo ni Asia. Asia aliona watoto wengi wanachinjwa, lakini alipomuona Nabiullahi Musa sema la taktuluhu, huyu mwache, huyu mwache, umeua wengi lakini huyu mwache. Jicho la mbali, asema asa yanfana, matarajio yangu ataleta manufaa. Mwingine alimnunua Nabiullahi Yusuf, kenda sokoni kamnunua, kaja nyumbani amwambia mke wake, akrimi mathwa, mpe makazi mazuri huyu, huyu ataleta manufaa, au tutamfanya ni mtoto, sababu mimi sina mtoto. Mwingine ni wale wanawake Nabiullahi Musa aliyowaona wakati wanataka wapeleke mbuzi zao kwenye maji, wanaogopa kumenyana wanaume, akasema ya abati stajiru, baba muajiri yule. Kwa nini? Ni mbora katika utakao waajiri, alqawi alamin. Muislamu atakiwa uwe na uone wa mbali. Katika baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa, Muislamu sio mjinga wa kwamba haoni mbali. Nimalize nukta hii kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innal mu'mina la yuldagu fil juhri marratayn, muumini ni mjanja, hawezi kutia mkono kwenye shimo alafu akang'atwa na nyoka au na tandu mara mbili. Muumini anaona mbali. Nukta ya pili, Uislamu ulivyokuwa unatazama mbali katika maeneo tofauti tofauti, mojawapo ni eneo la mawasiliano. Mawasiliano ni kitu kimoja kikubwa mno. Nataka niwaambie watukufu wa Uislamu, namudhaji nzuri, kuna tawala nzima iliweza kuingia kwenye Uislamu, sababu ni ile kushangaa mawasiliano aliyotumia Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Qala Allahu ta'ala, watafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin law u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Akaanza kukagua wanyama, kukagua ndege, mwisho anasema mbona simuoni Hudhudi, au Hudhudi amepotea. Kisha akasema nitamwadhibu adhabu nzito wakati amerudi, au nitamchinja, au aniletee habari nzito. Hudhud kumbe amekwenda kwenye mamlaka ya Saba, akamwambia nimetoka kwenye mamlaka ya Saba, wajiituka binaba'in yaqini, nimekujia na habari nzuri, habari zenye uhakika. Nabiullah Suleiman kumtumia Hudhud kwa mawasiliano, kumshinda mamlaka ya Saba, kupeleka barua kutumia ndege, ilikuwa ni jambo zito sana. Na ndio maana yule mwanamke aliposema kwamba nimeletewa barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kipindi ambacho watu hawajazoea kutuma ndege tena, hasa Hudhud, kutoka kilomita 2000 kutoka Sham mpaka kuelekea mamlaka ya Yaman. Watukufu wa Islam, teknolojia ikiwa tunaitumia vizuri, tukiwa tuna kiwango kizuri cha taaluma, kuna watu wengine hawatuoni kwamba tuna dini ya haki mpaka tuwashinde kimaendeleo. Mwanamke ilikuwa na maendeleo makubwa kwa sababu Allah Jalla Jalalu amemtaja kupitia Hudhud, anasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay.
Mmemkuta mtawala mwanamke anawamiliki wanaume, wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu. Mamlaka ya Saba ilikuwa ni mamlaka ya kipekee duniani. Qala Allahu ta'ala, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Mamlaka ya Saba, wanasema wanawazuoni wakija kufasiri hizi aya, ilikuwa ni mamlaka yenye nguvu, hakuna mamlaka yenye kushinda mamlaka ya Saba. Huyu mwanamke, vitu vilivyomfanya kuingia kwenye Uislamu ni maendeleo, na la mwanzo kabisa ni barua vile ilivyokuja, imekuja kwa kupitia Hudhud. Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bali nikifanya namudhaji nzuri ya upande wa mawasiliano na mingineyo katika hichi kisa, kitu kingine ambacho alichokiona huyu mwanamke kwa Nabii Suleiman, kiti chake ambacho kakiweka mbali kilomita 2000 wanavyosema wanawazuoni, kimechukuliwa kimepelekwa mamlaka ya Sham kwa Nabii Suleiman. Anafika anaulizwa, ahakadha arshuk? Qalat kaannahu hu, sema kana kwamba ndicho, sijui ndio hichi. Kuna watu wengine tunawalingania kwa kuwaonyesha maendeleo, na maendeleo ya taaluma ndiyo makubwa na ndiyo njia nzuri ya kuwalingania watu wengine. Anaona kiti chake kimeletwa, alafu anashangaa kimeletwa letwa vipi, lakini mwisho ambiwa ingia, udkhuli sarh, ingia kwenye jumba. Nyumba imetengenezwa, mwanamke mamlaka, huyu mwanamke ambaye ndiyo mtawala anadhani anatembea kwenye maji, fakashafat an saqaiha, kapandisha nguo zake juu. Mwisho akaambiwa pana, hizo ni taizi ambazo mumarradu min qawarir, kama vile vioo, chini kunatembea maji. Ikawa ni sababu ya kusilimu. Hatujaona kalinganiwa kwa maendeleo aliyoyaona. Kwa leo tukitoka katika hatua namba moja ya kuusoma mustakbali wa mbali, lakini elimu kuweza kuwalingania wengine, maendeleo tuliyokuwa nayo yanakuwa ni kivutio kwa wale ambao wasiotambua Uislamu. Katika baadhi ya mambo ambayo aliambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, tukuamini wewe, wattaba'aka al-ardhalun, unafuatwa na watu wanyonge wanyonge, hawana kitu. Anu'minu lak wattaba'aka al-ardhalun, tukuamini wewe wakati unafuatwa na watu duni, watu ambao hawana chochote. Kwa leo katika nukta ya pili, watukufu wa Islam, ambao nimefanya namudhaj Suratul Naml ya mamlaka ya Nabiiullah Suleiman na huyu mwanamke aliitwa Balqis. Mwanamke alikuwa na akili mpaka baadhi ya wasomi wanasema alikanat jinia, alikuwa sio mtu, alikuwa ni katika sulala ya majini ambaye ametawala binadamu. Sehemu ya tatu, nimependa kusikia kwamba elimu zote ni za kwetu, na mimi napenda kusoma aya za mwanzo Ndani yake kuna kiashirio kizuri sana. Wa hiya qawluhu ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Baadhi ya ulama wanasema hivi, angalia Allah alivyosema soma, alafu akasema Mola wako ambaye kaumba, kama vile kuna kiashiria cha elimu ya kiafya. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Yatuashiria tuwe tumebobea kwenye elimu ya afya. Iqra wa rabbuka al-akram, soma Mola wako ni karimu. Ukisoma utaona ukarimu wa Allah. Iqra wa rabbuka al-akram, soma Mola wako ni karimu. Bimaana ukisoma Allah hatakutupa. Juzi niliingia darasani kutembelea maahidi hizi, nikazungumzia kalamu. Hebu tunyanyue kalamu zetu, kila mwenye kalamu anyanyue, nyanyua juu. Ah, shekhe, sio nilikuwa nazungumzia wale kule, sio nyinyi jamani. Mashekhe na waheshimu jamani, hapana, nilikuwa nazungumzia washiriki wengine kule. Mimi nyanyua jamani, nyanyua kalamu, nyanyua kalamu juu. Huwa mimi naita washirikina. Hawa washirikina kwenye semina, sio kwenye. Tunyanyue jamani, tunyanyue. Mwakiona hicho kiumbe hicho, kiumbe cha ajabu mno. Hicho kiumbe hakimwachi mtu. Kila ambaye kabeba kalamu vizuri kwenye utoto wake, kalamu haimtupi. Alafu ina eji maalum, kuna umri ukiufika kalamu nakwambia kwa heri. Kalamu haijipendekezi bwana, ni mchangio. Akiibeba kafiri itamfungulia dunia, akiibeba Muislamu itamfungulia dunia. Nayo ni kauli ya Mwenyezi Mungu, wa kullan numiddu haulai wa haula, hawa tunawapa na hawa tunawapa, maadamu wamefuata sababu za kupita. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wasema baadhi ya ulama tafsiri, kuna kiashirio ya hizi aya, ilmu ya afya, udaktari. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah, anasema dhayau thuluth alilmi wa wakaluhu ila alyahudi wan nasara, wameacha thuluthi ya elimu wakawaachia Mayahudi na Manasara. Ilmu tukshafu fiha alaurat, ilmu ambayo anafika mtu anavuliwa nguo, watukhadhu minhu alahkam, na ndani ya ilmu ya tib wanawazuoni wanajengea sheria. Ilmu tukshafu alaurat wa tukhadhu minhu alahkam, lakini vile vile ni ilmu ambayo mwanadamu anaihitaji kwa sehemu kubwa sana. Mimi nimefurahi sana nilipoingia Burundi katika jiji la Bujumbura, nikakuta kuna hospitali za Kiislamu. Nimefurahi sana sababu umvishe mke wako mpaka umemfinika, imefikia anaumwa, anakwenda kuchezewa na mtu ambaye sio Muislamu. Ilmu tib, ilmu ya afya. Bali kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiashiria afya katika eneo la ajabu sana. Hivi mnajua hikma ya mnyama mwenye miguu minne, ukimchinja shingo uibakishe, usichinje moja kwa moja kama unachinja kuku. Kimchinja ng'ombe, chinja mbuzi, chinja afu shingo yake uibakishe. Ndivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu anavyochinja sallallahu alaihi wasallam. Katika masala ya kiafya, watu wamegundua wamechelewa.
Mtume Mwenyezi Mungu ashatangulia kwa muda mrefu. Kumbe unapomchinja yule mnyama kumbakisha kile kichwa, bado ana mawasiliano na mwili. Kwa vile akijivuta inakuwa ni sababu ya kutoa damu chafu nyingi sana ambayo itakuwa na madhara kwako. Ukimkata kichwa, mwili hauna uwezo wa kuvuta damu ile. Lakini vile vile katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pekee, mimi sio bingwa wa hadithi jamani, najua mashekhe wapo ambao ni mabingwa wa hadithi. Hadithi pekee, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud aliposema hadathana as-Sadiq al-Masduq Abu Abdurrahman, amesema kweli mwenye kusema kweli. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu akazungumzia zile steji za kuumbwa binadamu. 40 ni tone la maji, 40 ni pande la damu, 40 ni pande la nyama. Kisha baada ya hapo ndio analetwa malaika kuweza kupuliza roho. Hii yote ni kuonesha kwamba Uislamu umechangulia elimu ya kiafya katika sehemu kubwa sana. Na leo elimu hii imeachwa mpaka imefikia kwamba wabobezi wengi sana sio katika sisi, bali ngoja nimuulize swali watukufu wa Islam, mwanamke na mwanamume, nani dokta bingwa? Au nani atakiwa ilikuwa hasa awe dokta? Sheikh nisamehe bwana, jazakallah. Naam,
Rejea suala Sheikh, rejea suala, labda watu hawakusikia vizuri.
washiriki, nani ambaye anatakiwa hasa awe ni dokta bingwa baina ya mwanamke na mwanamume? Naomba mkono alafu ndio ujibu.
Sheikh, mpaka uahidi labda kuna zawadi nono, mikono itapanda.
Mpaka ni
Useme kuna zawadi nono atakayenijibu, mikono itapanda.
inshallah zawadi ipo, kuna mtu ataitoa inshallah. Inshallah. Yupo.
Haya jamani, nani anaweza kujibu hapo?
Kuna mtu nitamuelekeza hapa.
Naruhusiwa kujibu Sheikh?
Hapana. Sasa.
Au niteue mwenyewe?
Teua mwanamume mmoja, mwanamke mmoja.
Haya, asante.
Sheikh Khalid hayumo. Hayumo. Lakini mimi napenda watu wangenyosha mikono ningesikia raha zaidi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanamke ndiyo.
Mwanamke. Asante. Mwanamke mmoja.
Shangazi Msosi yuko wapi jamani? Shangazi Msosi. Shangazi Msosi. Yuko wapi jamani? Shangazi. Shangazi utajibu. Umri jamani, tumpe kwanza wa umri. Kati ya mwanamke na mwanaume nani daktari bingwa? Shangazi kasema mwanamume.
Je, jamani, dokta bingwa. Bingwa sasa. Mwenyewe mwanamke. Hakuna kiumbe. Asla kuna baadhi yetu sisi ambao tumeshatangulia kuoa na wengine najua bado, Kuna homa nyingine unapona nyumbani na wala mwenyewe hajasomea chochote kabisa, hajaenda kokote, lakini homa zile ndogo ndogo zile zinapona nyumbani. Bali hata mtoto kupelekwa hospitali, dokta bingwa ategemea maelezo ya mama. Swali linakuja, kwa nini wanawake wana maeneo matano hawapo? Kuna maeneo matano wanawake kwenye jiografia maeneo haya hawapo.
Na nikisema hawapo, hitajio ni kubwa kuliko idadi ambao wapo. Lakini pia hata kama wapo, wamebaki kwenye sehemu ndogo, kupiga sindano, kugawa dawa. Lakini kwa kuwa muda umenifunga siwezi kutaja maeneo matano haya, lakini ni maeneo muhimu sana. Mwanamke kwenye jiografia ya maeneo haya kapotea. Moja wapo ni eneo la afya. Vile vile nimalizie katika muhadhara wetu, Uislamu ulivyo mfunza mwanadamu kusoma ulimwengu, sunanul kauni. Sunanul kauni ambazo wanasema la tuhabi ahada. Sunanul kauni, vile vitu Mwenyezi Mungu ambavyo kaviumba duniani havibadiliki, havijipendekezi kwa mtu. Utakuta aya za Qur'ani maeneo mengi sana ikitajwa aya za Qur'ani zinatajwa na sunanul kauni pamoja. Qala Allahu Ta'ala, wat-tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Kisha Allah akasema wal baitul ma'mur, mbinguni. Alafu wasaqfil marfu, mbingu yenyewe. Kisha wal bahrul masjur. Qur'ani inatufunga tusome aya Qur'ania wa ayatul kauniya pamoja. Qala Allahu Ta'ala, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, zungumzia sayari. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Aya inafuata, aya inafuata, innahu laqur'anun karim. Tumefungwa na kusoma Qur'ani, lakini na kutambua sunanul kauni za dunia. Qala Allahu Ta'ala, qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin hadha bayanu linnas. Tembea, angalia sunanul kauni duniani, kimaliza tu aya inafuata hadha bayanu linnas, ishara ila alquran alkarim. Kwa leo sunanul kauni zina nafasi yake kubwa sana katika maendeleo ya taaluma. Mimi nimalizie, maana nimeambiwa zibaki dakika 5, nadhani zibaki dakika 2. Kuna watu twawazuia kwa sababu kuwa nyuma kitaaluma. Tuna watu hawaoni Uislamu ni dini ya sawa kwa sababu ya kuchelewa kwetu kitaaluma. Angalia sura ya mwisho mwisho kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaa. Qala Allah Ta'ala, idha jaa nasrullah wal fath. Idha jaa nasrullah wal fath, pindi ikija nusra ya Allah na ushindi, kuna kundi kubwa wataona vitu ambavyo hawajazoea kuviona. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Maendeleo ni chanzo kikubwa sana, ni chachu hasa ya kiteknolojia. Tukiweza kuyatumia vizuri, taaluma tukitumia vizuri, itakuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kuwavutia wengine kuingia katika Uislamu. Mimi ni wageni kwa kusema nahnu bihaja ila ihtirami alilmu wal ulama. Tusiposoma tutakuwa chini. Kuna watu walikuwa daraja la chini wakanyanyuliwa na ilmu. Ata Makka, mtumwa, lakini zilikuja akwali za ulama na masahabi wa baadhi wapo kwamba la yufti fi Makka ila Ata. Makka asifanye fatwa yoyote isipokuwa Ata. Ata madamu yupo yeye ndio mwenye kaachiwa manasikul hajj, mtumwa.
Kufa kulikuwa na Said bin Jubair, alikuwa min alami nas Kufa. Ukenda Sham kulikuwa kuna Makhul. Kila eneo kulikuwa na tabaka la maula au abid walioachika huru, walipobeba elimu, elimu ikawanyanyua na wakawa ndiyo manara ya kuongoza katika maeneo mbalimbali. Kwa wale watukufu wa Islam, mimi nimependa sana na mimi nadhani hivi nilivyoona nitakopi hii. Sije mkashangaa tu mimi kama nimewaalika Tanzania kuja kuikariri tena hii, kwa sababu mchango umeonekana ni mkubwa sana. Na wallahi niwashukuru mashekhe wa Burundi pamoja na waumini wake. Sikutaraji kwamba kuna wasomi wakubwa kama hivi. Wallahi, wallahi. Wajua wakati mwingine nchi ikishakuwa waambiwa sifa mbalimbali wapelekea mpaka taaluma ipo chini. Lakini wallahi nimejifunza. Nimejifunza hakika. Bali nimekuwa mdogo. Nawashukuru sana. Jazakumullahu khairan. Sallallahu wa barakatuh.
Elimu ndio silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu.